الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حياكم وبياكم وجنة فردوس مثواكم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. وبعد. أيها المشاهدون الكرام والسيدون والسيدات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nichukue fursa hii ya pekee kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jal, kwani mpaka sasa la zilna ahya, bado tunapumua. Leo kuna moja kati ya mambo manne tutadili na jambo moja insha Allah. Tutacheza na upande wa maradhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala nabluwannakum bishay'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarati wabashiri sabirina, mpaka kuendelea. Hii aya ukiitizama, wau ni harfu tawqid, lam ni tawqid, na nuni wala na tawqidatun athqalu min aljibali fi ayatin wahid. Lakini pia wau ni qasam, hurufu qasam. Mufassiruna wanasema inna Allaha la yuqsimu illa bi'adhaimil umur, le innal adhaima kufuha al'udhama. Mwenyezi Mungu huwa haapi isipokuwa anaapa na mambo makubwa, na huwa anaapa na mambo makubwa kwa sababu yeye ni mkubwa, na mambo makubwa siku zote kiboko yake ni wakubwa. Hapa kuna kadhaya ya ibtilaya, na Mwenyezi Mungu akituelezea vitu kuna haja ya kuapa basi. Lianna Allaha idha qal sadaqa, Allah akisema ni ukweli. Waman asdaqu min Allahi qila. Na hata Mtume kishawahi kusema inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin alayhi salam. Mazungumzo ya sawa, mazungumzo ya sawabu, mazungumzo ya kweli ya Mwenyezi Mungu haina haja ya kuapa. Labda mimi na wewe tunaweza tukaapa, Sasa tunaweza tukatiliana mashaka, embu apia Mungu niamini. Na mtu anaweza akaapia lakini bado muongo. Lakini Mwenyezi Mungu akiapia kitu ni cha kweli. Hapa anasema wallahi wabillahi watallah, tutakupeni mitihani. Na akaiorodheshea hii mitihani ndani yake akataja mpaka na maradhi na kufa wama ashbah dhalik. Kwa nini Mwenyezi Mungu anatupa ibtilaya? Bwana Mtume anasema hivi, idha habba Allahu qauman fabtalahum, Mwenyezi Mungu akiwapenda watu anawapa maonjo. Kwa hiyo maradhi au ugonjwa ni sehemu ya maonjo, na ndio maana ashaddul bala'u minan nasi nil anbiya, wenye mitihani mizito katika watu ni mitume bwana. Thumma salihin, alafu wale wanaojifananiza na wao. Thumma lamthal falamthal, alafu mfano na mfano. Na hata sisi tulokaa hapa wallahi kila mmoja ana yake, asokuwa na hili ana lile, hakuna atakayesalimika katika ibtilaya. Ina faida gani ibtilaya? Faman radhiya falahu ridha, mtu akiridhika na position ambayo Mwenyezi Mungu amempa, Mwenyezi Mungu atampa radhi zake. Na wallahi hatuingii peponi mpaka uambie radhiyallahu anka. Na radhi za Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa kuliko chochote. Hata uko peponi watu wataambiwa ya sakini aljinani inna lakum man tahyu fala tamutu abada inna lakum an tasihu fala tamradhu abada inna lakum an tashibu fala tashikhu abada. Kisha atawaambia pia nimekuridhieni, sitokuja kukakasirikieni milele milele. Watu wa peponi wakiambiwa hivyo watapiga vigelegele. Maana wataambiwa leo hamtokuwa wazee, mtakuwa vijana, hamtougua, mtakuwa wazima. Lakini alipoambiwa kwamba sitokukasirikieni nitakuridhieni, wanafurahi kwa sababu wamepata ile hurriya, wamepata ile freedom.
Kwamba mtu alikuwa akitumia zile neema za peponi, kwamba labda unaweza ukamuudhi Mungu ukatolewa, lakini hapa nakuthibitishia hukosei wewe, na ukikosea ni maasumu, aliandikwi hili. Ndio maana sahaba walikuwa wakiulizwa pepo na radhi za Mwenyezi Mungu unachagua nini? Asema nachagua radhi za Mwenyezi Mungu, kwa sababu pepo inaniridhisha mimi, lakini radhi zinaniridhisha mimi na yeye. Kuna bai'atu ridwan, kuna maridhiano kati ya mimi na yeye. Kwa hiyo ukiugua, ukifanya subira ndani yake, ukishukuru hali hiyo, ibtilaya hii, wallahi unapata radhi za Mwenyezi Mungu, na bila ya radhi za Mwenyezi Mungu hakuna usalama. Bilaksi, kinyume chake, atakayekasirika falahu sukhutu, atakasirikiwa na Mwenyezi Mungu, na kasiriko la Mwenyezi Mungu ni balaa kubwa sana. Isipokuwa maradhi yanapokuuma, sheria inatuambia hivi, kutoa taarifa juu ya kile unachoumwa inaruhusiwa, lakini kathiratul lanin, kuugulia kule, kibarul ulama amefasiri ni sehemu ya kumshtakia Mwenyezi Mungu. Hey, ui, hii, naumwa kweli kweli. Hii wanasema kathiratul lanina ni khata. Hiyo 18 sana, 18 miaka tunaoisikia alikuwa Sayyidina Ayub, wanasema ma anana yauman, hajawahi kuugulia hata siku moja. Katika Hajjatul Wada, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anatoka Maka kurudi Madina, ndo alianza kuugua. Alikamata kichwa, sema ya ruwasa, kichwa kinauma hicho jamani. Wanasema hajaugulia, alikuwa anatoa taarifa, alikuwa akitoa taarifa. Kwa hiyo nataka watu waelewe kwamba kuugua sio sehemu ya balaa, ni sehemu ya kheri kwa muumini. Ukijua ni kheri, iko hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akiwa hajampenda mja basi humwachia katika mambo yake, humwezesha. Lakini akimpenda, yaj'aluhu al-uquba, akimpenda mja humtesa tesa mpaka siku akikutana na Mwenyezi Mungu, ama alaihi min al-khataya, hana hata kosa moja. Hautosalimika mali, heshima, afya, ndoa, kumbe ndo unasafishwa hivi na Mwenyezi Mungu Subhanahu. Kwa hiyo kuugua ni ibada kubwa, na waliopita wapo waliomba kabisa. Yuko sahaba Rasulillah anasema hivi, Allahumma la tazal alayya humma musari'an ala jasadi la yamna'ani au la tamna'ani 'ani as-sala wal hajji wa kadha wa jihadun fi sabilillah hatta alqaq. Mwenyezi Mungu, sasa nsiache kuumwa mimi mpaka siku nakuja kukutana na wewe wajhan biwajhi, lakini lisinzuie kusali homa hili, lakini niumwe. Unaona Jazali Firauni wanasema vile Mwenyezi Mungu hakumpenda basi miaka 40 hata azukam, mafua hajawahi kuugua miaka 40, na yote yakamghuri haya. Sasa maradhi ambayo yanatusumbua sisi yako ya aina tatu au aina nne. Nitaelezea maradhi ya aina moja tu, na haya maradhi haya kwa sababu hayaonekani maabara, ndo kwa lugha ambayo ya kijiweni tunapigwa. Maradhi ya mwanzo ni amradhu aqli, maradhi ya kiakili. Haya ni maradhi makubwa sana. Akili ikipata wasiwasi, mwili hausalimiki, roho haitulizani. Maana kuna akili, kuna roho na kuna mwili. Maradhi haya yakishapatikana katika mwili, unakuta akili ikiyumba, mtu mwili wake hautosalimika. Anaweza akawa na maradhi ya wasiwasi, anakimbia hovyo, anakuwa na wasiwasi kwa sababu akili yake ana mental case katika kichwa. Huyu anakuwa almajnun, anakuwa mwenda wazimu, anakuwa mwenda wazimu. Na maradhi ya akili ni maradhi mabaya sana. Maradhi ya akili ni maradhi ambayo pia mara nyingine huwa hayapoi moja kwa moja, baadhi ya miezi huwa yanakuja. Kwa hiyo tunashauriwa watu wajitahidi vitu vya kuisalimisha akili wavitumie, wasipende kuzipumbaza akili zao na mihadarati, wakaziumiza, wakazifelisha, kwa sababu hata dini hii inahitaji sana akili. Ukisikia hizi fatawa hizi ni akili tu, lakini iambie akili yako, qif inda haddika ayuha alaql. Akili, una akili nyingi tu, jitahidi ufanye akili. Lakini ukianza kuzungumzia miujiza ya Mungu na Mtume, Simama ulipocholewa mstari, usije ukaanza kumtusi Mungu. Maana inafikia stage ya akili inasema hakuna Mungu sasa. Hata hizo fatawa zenyewe akili pia inahitajika. Kwa hiyo akili sana. Maradhi ya pili ni maradhi ya mwili. Haya maradhi ya akili yanatibika kwa kiasilia na yanatibika katika tiba hizi za kihospitali za kawaida za kizungu. Maradhi ya pili ni maradhi ya mwili. Maradhi ya mwili hadith wala haraj, kila siku kunazaliwa maradhi mapya. Kuna urinary system, UTI, matatizo ya mkojo, lakini kuna prostate, ngiri maji hiyo, tunaitabusha wengine, lakini kuna diabetes, maradhi ya sukari mabaya sana, lakini kuna ulcers chronic, vidonda vya tumbo sugu, lakini kuna thyroid, ili tunaita goita, maradhi kama hayo pia. Kuna fibroids, maradhi ya uvimbe wa tumbo la kizazi, lakini kuna cancer, maradhi ya saratani waliyadhu billah. Kuna maradhi ya mbalanga, kuna maradhi ya malaria na maradhi mengi unayoyajua wewe. Haya yanatibika njia za kawaida na njia za kiasili. Haya yakikupata, roho haisalimiki na akili haisalimiki. Lakini maradhi ya mwisho ambayo leo na dili nayo ni maradhi ya giza. Na haya maradhi ya giza yanakusanyika makundi matatu. A, yanakuwa maradhi ya majini. B, yanakuwa maradhi ya hasadi na kijicho, au yanakuwa maradhi ya kichawi. Maradhi haya yapo, na haya wazungu wanayaita maradhi ya roho. Hayaonekani hospitalini, lakini haya yakimpata mtu, wallahi akili haisalimiki, wallahi na mwili wake hausalimiki. Mtu inawezekana na maradhi haya akajipigiza chini, akapiga kelele hovyo, akashindwa kupata usingizi. Lakini inawezekana mtu akawa na maradhi haya akawa hafurahii kukaa na mke wake, akawa na wasiwasi, ana mali, ana nyumba nzuri, lakini wasiwasi, khaufan yatarakab, hana amani. Sasa maradhi haya kwa kweli watabibu wake wachache ambao watayafanya kwa usahihi, lakini pia na wengine wameyaingilia baada ya wale watu ambao wanajua tiba za sharia, kwa sababu Uislamu wetu haujaacha kitu. Sasa kutokamana na kitendo hichi, ngwe hii imewachwa make kuna baadhi ya ashuyukhu, haya ndio mambo yao, lakini kujinasibisha na masala ya arruqya shar'iyya wao huona kama aibu kwamba wataitwa waganga. Kuitwa mganga si neno. Kuna vitu vitatu, kuna mganga, kuna mshirikina na kuna mchawi. Mchawi ni mtu anayetafutia watu matatizo, mchawi. Afu mshirikina naye ni mganga, lakini katika ule uganga wake kuna vitu ana mix. Lakini mganga wa moja kwa moja ni jina tu limebadilika, anaitwa tabibu au anaitwa dokta. Sawa, anaitwa dokta. Kwa hiyo hili jina hili lisionekane kwamba ni zito, lakini jamii lazima isaidike kwa njia moja ama nyingine. Sasa leo sitaki kufafanua masala ya aini na hasad, na sitaki kueleza dalili za majini kwa sababu tunazo kaseti nyingi tumeeleza, na insha Allah walillahi alhamdu zinashewa, zinaonekana, na visomo mubasharatan tushafanya vya mashetani, na hivi visomo hivi hapa vinaendelea sana 24 saa ayama, masiku yote hapa vinaendelea visomo. Ukiwa una matatizo ya hasad, inshallah unapata ilaji ya sunna, lakini pia ukiwa matatizo ya kijini pia unapata ilaji yake. Tumetengeneza pisi kwa ajili ya mashetani karibia 8 ambazo zinaondosha wasiwasi, hofu. Hata leo sizionyeshi, ziko hapo tu, pengine kameramani kama si mchoyo anaweza akakuonesha. Hizi leo sizielezi, ila nimeeleza tu kwamba nasi tumepiga hatua. Tumepiga hatua katika matatizo haya ya kishetani. Sasa leo tunaongelea nini? Tunachoongelea kwanza, niko na al-akhi Sheikh Jafar. Niko na Sheikh Jafar, ambapo sheria ya wanawachuoni kibarul ulama katika sheria za tiba wanasema hivi: Qur'ani ni ilaji na imeeleza mambo mengi. Kwa hiyo tujitibie sisi kwanza kwa rukia ya sharia, Tujitibie sisi kwa rukia ya sheria, kwa sababu lengo la mtu kuja kwenye rukia, kwanza ile rukia itamsababisha atapewa sharti ambazo hizi sharti akidumu nazo anakuwa mcha Mungu. Yani lengo la rukia, mtu kwanza atalinganiwa, alafu atapewa taratibu, atatoka daraja la chini la uchamungu, ataishi kiuchamungu zaidi. Hii ndio shabaha na kiu ya rukia. Kwa hiyo masharti yake ni mepesi na ni masharti ya kumweka mtu katika taa ya Mungu. Mfano, tiba ya kisheria au kinga ya kisheria kabla ya kupatwa na baada ya kupatwa. Mtu inatakiwa aachane na tabia zote za umbea, mdomo wake utumie kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ni mwanamke asijipambe na mapambo kama ilivyo sasa, kuchoma nywele, marangi katika kucha, avae sheria ya stara inavyotaka, watu wabaki na udhu muda wote, ambayo ile khulqia na kiinsania itakiwa watu waishi katika njia hii. Kwa hiyo ruqya inasaidia kumbusti mtu. Ruqya inasaidia kumbusti mtu. Alafu wanawachuoni wakasema tujiepushe sisi na kufanya tiba za kishirikina. Uislamu ulivyo haukatai mila na desturi, na kitu kizuri Uislamu haukikatai. Mila na culture na tamaduni na desturi za jamii yoyote, za kabila yoyote, Uislamu haukatai. Unakubaliana nayo mida mzile mila na desturi hazihalalishi anayo yaharamisha Allah au haziharamishi anayohalalisha Allah. Tamaduni kama hizi Uislamu unakubali. Mfano, kuna jambo silikumbuki vizuri, lakini nao ndugu zangu wamenitembelea hapa, wao watakuwa wanalijua vizuri kwa sababu mimi nimetoka Sambani muda mrefu. Nilienda na kundi ya dawa kwetu Tanga huko milimani. Kuna sehemu milimani huko kuna joto utafikiri ni huku Dar es Salaam, sijui ndo Mnazini, kitu kama hicho. Tulipofika pale tulikutana na fatwa moja ya ajabu sana. Alikuwepo bibi mmoja kafiwa na mume wake huko Sambani huko. Sasa ile kufiwa na mume wake, sasa kile kitendo kile, kuna jambo linafanywa la kimila, siwezi kulisimulia vizuri, lakini yule lazima aziniwe. Lazima aziniwe kwamba sijui wanaepusha kitu gani, si mzuri wa kuhadithia, lakini ili jambo silipo. Kwamba sijui anafanywa nini.
Ondoa miko.
Sijui kunatolewa miko kiasi gani, ni utaratibu huo. Sasa sisi tukasema dhulma kubwa kiasi gani, huyu bibi huyu pengine aliolewa na mume wake tokea akiwa mdogo, akakuwa hivyo hivyo na swala zake hivi. Leo ni jioni, umri wake ushaisha, ni mzee ajuza, anakuja kuziniwa utu uzimani, afe na ghadhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ni tamaduni, lakini ni miondoko batili, kwa sababu dini ilivyokuja imekuja kuvunja shirki na kufuru zilizojaa katika mioyo yetu na kuweka azmatillah, ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini walillahi alhamdu, mambo yakiwa mazuri Uislamu unayakubali. Tumekuta China zipo hijama hizi, Uislamu umekubaliana nazo hijama, hakuna wasiwasi. Ahlu kitabi wanafunga ndoa na wakija huku kwetu hata wakisilimu hatuwafungishi upya. Uislamu unakubaliana na jambo la ndoa. Unakubaliana na haki za watu. Kwa hiyo Uislamu ni mzuri. Kwa hiyo hata haya masala ya tiba, hizi tiba, kujitibu kwa njia ya kiasili Uislamu haukatazi, unaruhusu vitu kama hivi. Lakini kama vinakumshirikisha Mwenyezi Mungu, hapo ndo vinakatazwa. Kwa hiyo ukienda kufanya tiba kwa mtu ambaye ni mshirikina, utapata madhara mengi sana wewe. Kwanza waganga wa kishirikina huwapa wateja wao masharti magumu ili washindwe, ili wale innocent money wapate kuwachomoa pesa. Utafika pale utaambiwa, wewe bwana, ili upone itabidi utafute kelele ya sokoni hata gunia moja. Umtafute njiwa alofiliwa na mwanae, utampata wapi njiwa huyo? Kuna jivu la mgomba lile, utalipata wapi jivu la mgomba? Inatakiwa ni nyumba yako, lakini usitumie mlango, utumie juu ya ukuta kuruka. Hili lenyewe Allah amelikataza ndani ya Qur'ani hizi katika Sura Al-Baqara limesemwa hilo. Sasa kupitia jambo hili, hizi kuna sharti na zaidi ya hizi utatakiwa wewe, ili tiba ifae hii, ukaoge uchi makaburini usiku tena. Tabu gani hii? Sasa ukienda kwenye tiba ya ukishirikina, kwanza kabisa umeipoteza sana imani yako. Hata kama utapona, maana mara nyingine watu wanapona, utakuwa umepona kimwili, Lakini kiroho utakuwa hujapona kwa sababu umefanya tiba ambazo sizo. Utakuwa umevalishwa matalasimu, mairizi, manini, ambayo haya yote haya yanakuwa hayapendezi katika hali hii ya pamoja na sheria. Lakini tukifanya tiba hizi za Qur'ani, wallahi tunapona, tena tunapona vizuri kabisa. Na Mwenyezi Mungu atujalie inshallah tiba hizi. Sasa leo kuna baadhi ya mambo hata nami ni mgeni nayo, kuna baadhi ya mambo ni mengi kwa kweli, na Mwenyezi Mungu atusimamie kwa sababu hatutaki kuvunja habari za watu, kazi za watu ili tutangaze kazi zetu. Hapana. Kwanza nia sahihi, yani watu hata wasije kufanya tiba kwetu sisi, lakini tunataka wafanye tiba za haki, wafanye tiba za sheria, na maustadhi wazinduke wafanye kazi hizi za tiba. Hizi kazi za tiba ndo Uislamu. Uislamu ni taalimu na kutibia. Na hizi kazi za tiba sijui mwanachuoni gani hajapita akawa si tabibu, sijui. Wanawachuoni huwa wanajua mambo mengi na tukikwama na jambo tunakimbilia wao. Sasa leo tuone Sheikh Jafari tuko naye hapa, atatuonesha tu ule uzito kwamba tukienda huko sisi twadanganywa baadhi ya mambo, waenda kumshirikisha Mwenyezi Mungu na pesa nyingi zinapotea kiasi ambacho kumbe ukija kwenye ruqya ungetoa tu sadaka yako ukaombewa maneno ya Mwenyezi Mungu. La mwisho, mimi nakubali kwamba mtu akifanyiwa ruqya iliyopasa anapata msamaha wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ndani ya ruqya mtu hujengwa kitauhidi na hupewa adhkari za istighfari, kwa sababu mara nyingi Uislamu haumpongezi mtu alioshikwa na majini kwamba ni bahati mbaya, bali unamzomea kwamba huyu amekuwa zaidi mzembe wa kushika amali njema mpaka akaingiwa na vitu kama hivi. Kisa kimoja kifupi. Yuko kijana mmoja, si vibaya nikimtaja jina lake, anaitwa Idrisa, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna. Kijana huyu ni dereva, ni Msambaa pia. Huyu kijana katika familia yao, tena wako maeneo kama Soni Soni tu hapo. Huyu kijana katika familia yao ilowazunguka kuna mzee ambaye ni sahir, na anamwambia mtu wewe siku mbili haziishi, na mtu anakufa. Bwana wakawa wanapuputika, mtihani mkubwa sana. Basi yule kijana naye ameoa juzi, hali hiyo ikamshika, amevimba sana, akawa yuko taabani. Basi nikaletewa nikaambiwa habari zake. Lakini huyu kijana huyu wakati ameshikwa na hii hali kama wale ndugu zake, ili naye apate kufa, akapelekwa kwa mganga, wakaagiziwa mbuzi. Alipofika kule kwa mganga, yuko hoi na ni bwana harusi, alafu ni msela tu, wala sio mutadayyin, sio mtu alioingia indipu katika dini. Basi akasema, jamani, yani mimi mambo haya na mimi baina ya mbingu na ardhi, mi kweli naumwa na niko hoi. Maana hata Muhimbili na ni hospitali aloenda akaambiwa hana maradhi yoyote. Mimi kweli niko hoi, lakini kabisa mimi wallahi sitaki kutibiwa kishirikina. Nitafutieni shekhe anisomee, nataka nisomee Qur'ani tu. Basi walillahi alhamdu, kijana yule akaletwa kwangu. Alivyoletwa kwangu nikamfanyia visomo, basi akapona kabisa. Lakini kumbe kuna watu wanapona ni ishara ya kufa. Sasa mnamo wa saa 9 yule kijana anambia, ustadhi, leo nakufa. Wale wenzie wanacheka. Ambia bwana, ufe nini wewe? Leo wallahi nakufa ustadhi. Nikamwambia haufi. Akanambia, akaongea neno akanishtua. Ambia ustadhi, achana na hawa wasela wenzangu. We ni shekhe, nikikwambia hivi unanielewa bwana. We naambie tu kama nakufa nasemaje. Nikajua maskhara, nikamwambia basi kila unavyoona hali inavyokuwa mbaya usisahau we imba tu la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, ili jitahidi sana. Basi kila saa ambia wenzie nakufa, ambia bwana acha mambo yako haya, ushapona ustadhi ashakupiga dua. Wallahi usiku yule bwana kama saa 8 za usiku nasikia anawaamsha wale ndugu zake, jamani nakufa nakufa, na wao wanamwambia we hapa kwa ustadhi uwe na adabu bwana, eh? Tushakirimiwa, tushamaliza, tunaondoka zetu. Leo tumemuomba ustadhi sababu kule si tunaishi geto, ukae hapa, alafu leo hivi sasa waanza kupiga kelele hapa. Basi kama unakufa kufa polepole.
Wanajua maskhara, kumbe ndo wanakufa kweli. Basi tokea hiyo kauli nikaanza kusikia la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, mpaka akanyamaza. Sasa yule mmoja alimlalia kifuani. Baada ya pale ambia, ah, brother, na nimechoka, hebu amka. Anaona mwenzie haamki, kwa shata wajuzi kesha kufa. Sasa mimi nikasema huyu bwana kwanza alikuwa ni tariku sala, hakuwa na kheri yoyote iliyokithirika. Kilichompa taufiki ya kutamka hii kalma nini? Hii ni hatua ambayo watu waliokuwa msikitini wanaondoka, mtu ataja kasuku wake wa ajabu ajabu. Kwa nini? Ni ile kukubali tiba za haki, akasimamiwa na tiba za sheria. Angalia, siongezi maneno. La mwisho, kuna mmoja alikuwa ni njiwa wa msikitini anasali, akapata saratani ya titi, wallahi ladhim. Basi amezunguka kwenye visomo mashehe wa rukia wote wa Dar es Salaam. Baadaye amekuwa taiti kabisa, anachukuliwa na ndugu zake, hana amri, kapelekwa kwa mganga wa kienyeji, kaenda kufia huko. Hebu angalia, ungemwacha angekufa katika marakizi za rukia, mtu anakufa vibaya. Sheikh Jafari, hebu tuelezee insha Allahu taala, tuone mambo ya hapa na pale. Unatuambia nini Sheikh Jafari? Karibu sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, ndugu zangu Waislamu popote pale mlipo duniani, leo Mwenyezi Mungu amejalia taufiki ya kufika katika kituo markazi nzuri ya Alhabibi, ndugu yetu, mwalimu wetu Sheikh Uthman Michael. Mwenyezi Mungu amhifadhi kwa sababu ya kazi nzuri ambazo anazifanya kwa jamii.
Amin.
Na wallahi hakuna namna ardhi hii ili mambo yaweze kwenda sawa sawa, lazima tusaidiane. Na Mwenyezi Mungu ndio amesema hivyo, taawanu wa taawanu alal birri wattaqwa wala taawanu alal ithmi wal udwan, saidianini katika mambo mema na ucha Mungu na wala msaidiane katika mambo mabaya na uadui. Kwa hivyo anachokifanya ndugu yetu Sheikh Uthman Michael ni kuleta furaha katika mioyo ya watu waliotingwa na maradhi, waliotingwa na mikosi na mabalaa kadha wa kadha, ili na wao siku moja wapate kufurahi. Basi wanafika hapa pamoja naye kumwomba Allah Jalla Jalalu na kutafuta sababu ambayo itakwenda kupelekea kupumzika na mashaka walionayo. Kwa hivyo nashukuru kwa mwaliko wake, lakini pamoja na hayo amehitaji tushirikiane katika hili kutoa ilmu kwa jamii, ili mradi Waislamu wasikuwa Waislamu, hakuna anaibiwa anafurahi, kila anaibiwa anachukia. Awe Mkristo akiibiwa anachukia, akiwa Muislamu akiibiwa anachukia. Kila mtu anatamani afanyiwe haki. Ndiyo dunia, ndiyo ulimwengu na ndiyo Mungu anavyoridhia. Leo tunakuja kuonyesha hapa baadhi ya mambo ambayo waganga matapeli wanayafanya, waganga mushirikina wanayafanya, ili kuwatoa watu katika njia ya Allah, kuwaingiza kwenye kufuru na ushirikina. Lakini kama haitoshi, kuwaibia pesa zao, lakini tija ni ndogo katika mafanikio. Kwa hivyo naomba tufuatilie kuanzia sasa, kwa watu mbalimbali ambao wanafuatilia hizi chaneli ambazo zinarusha mambo haya ya Sheikh Uthman Michael na mambo yetu kwa ujumla, kufanya hivi ambavyo tunavielekeza wakaenda kuvifanya kwa ajili ya kuendeleza utapeli. Tunatoa tahadhari hiyo, na tumefanya viapo misikitini na msikiti wa Mtambani tumefanya viapo vikubwa kwa yoyote ambaye atajifunza haya, kwa kuwa lengo letu sisi ni zuri, kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Asitokee mtu akafanya kwa ajili ya maslahi yake binafsi, utakuwa umeingia kwenye dhima. Na tunamuomba Mwenyezi Mungu atakayejifunza haya na kwenda kuwaibia watu wengine badala ya kupeleka msaada kwa watu wapate fahamu, wapate kujua, watibiwe katika namna ambazo zinafaa, basi Mwenyezi Mungu mtu huyo amhukumie njaa duniani, aishi kwa dhiki kweli kweli, mia buku liwe jidili kwake na afya maskini, na hakifa sanda yake pia ichangishwe kwa shida kweli kweli. Na wote watu waseme amin. Hii walioitikia na wasioitikia pia inawahusu inshallah. Ndugu zangu, kwa leo kwa mukhtasar, tukianzia leo hapa tunataka tuonyeshe baadhi ya vituko. Miongoni mwa vituko ni ramli. Kuna watu wameamini ramli na wameaminishwa, lakini sisi kwenye dini yetu ramli ya aina yoyote, hata kama baadhi ya mashehe unaweza ukamkuta shekhe yeye anajihusisha ramli, lakini hii ni kwa ajili ya njaa yake na sheitani tu amemchezea.
Kwa sababu hata shehe pia ni binadamu. Usije ukasema mbona shekhe mwenyewe pale kijijini kwetu ndio mfanyaji mkubwa. Wewe usifuate shekhe, fuata Qur'ani na Sunna. Allah kasemaje, Mtume kasemaje. Lakini Mwenyezi Mungu amesema kwenye Qur'ani kukemea jambo la ramli na mengineyo. Allah amesema katika sura Al-Maida, innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitani fajitanibuhu. Mungu anasema fajitanibuhu ili mpate kufaulu. Hakika yapo ya kamali, ulevi, kuabudia asiyekuwa Mwenyezi Mungu pamoja na ramli, hizi zote ni amali za sheitani. Mungu anasema jiepusheni navyo, jiepusheni navyo ili mpate kufaulu. Kwa hivyo mwenye kushikamana navyo hatofaulu akhera, ndio tafsiri yake. Ili ufaulu, achana na masala haya, kaa vizuri, simama sawa sawa, mtegemee Mwenyezi Mungu. Unapokuwa na shida, njoo kwa mashehe, nenda kwa walimu, hata hapo ulipo, walimu waadilifu. Shida inakuja, ngoja niseme kabisa, labda nitakuja kusahau. Shida inakuja, walimu kujitengeneza hatutaki, kukaa katika njia ya walimu hatutaki. Ndio maana watu wengi wanakwenda kwenye visomo hawafanikiwi, wanakwenda kwenye dhikri hawafani, wanapewa dawa hawafanikiwi, kwa sababu yule mfanyaji mwenyewe kwanza hayuko sawa sawa. Sasa shida inakuja, walimu wengi hata wakisimama kwenye membari zao, tumekuwa kama vile sabuni ya kipande. Mashehe wamekuwa kama tumekuwa au wameumia, sio shehe bado mwanafunzi, lakini mashehe wamekuwa kama vile sabuni ya kipande. Sabuni ya kipande, Sheikh Uthmani, yenyewe kazi yake kuosha wenzie tu. Yenyewe ikiingia mchanga haiosheki, utaimaliza hiyo. Ndio shida ya mashehe siku hizi, kama sabuni ya kipande, kazi kuosha wenzao tu, lakini wenyewe hawaosheki. Sasa hii ni shida. Lakini wallahi niseme kazi hii ya ruqya, kazi ya tiba inataka ujitahidi, ukae vizuri. Tujitahidi walimu wa dini, kaa vizuri, acha dhulma, acha zinaa, acha hivi, acha hivi. Mti wenyewe kama mti hauwezi kufanya kazi kama wewe ni mzinifu, haufanyi kazi, asikudanganye mtu. Kwa hivyo watu wengi leo wamekata tamaa na visomo, wamekata tamaa na madawa kwa sababu wameenda sehemu nyingi. Anakuja mtu anakuambia, Sheikh Uthmani Michael, mimi nimetembea, nimemaliza waganga wote. Sio kwamba kumaliza, lakini kahangaika sana huyu bila mafanikio. Tafsiri ni nini? Kila alikuelekea watu hatujasimama sawa sawa. Kuna watu wanarukia hawasali, usishangae. Kuna mtu anafanya ruqya na anajaza watu lakini hasali. Inna lillahi wa msiba mkubwa. Sasa kama wewe usali unatibia watu kwa dini gani? Unamuomba nani? Allah ambaye amekuamrisha haya hutaki kutekeleza. Ndio maana watu hawafanikiwi. Lakini yote kwa yote nataka tutoe tahadhari tu kwa jamii zote za Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wajue baadhi ya mambo ambayo wenzetu wanayafanya kwa ajili ya kuwadhulumu na kuwatoa katika njia. Kikubwa kila mtu ajihimize afanye njia za halali ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu, tufe hali ya kuwa tuko salama. Leo nitaanza na ramli. Naomba nipige ramli mbele yenu, lakini ramli ziko nyingi. Ziko ramli za mashaitani. Kuna watu wanapandisha majini kichwani, alafu wakiigiza kwamba tayari wanatibia. Lakini niseme pia hii nishawahi kueleza katika baadhi ya mambo, katika baadhi ya maeneo kwamba kuna watu wanapandisha majini kweli, lakini wengine si wa kweli. Unakuta mtu mmoja na majini 7 na yote yanapanda. Yote yanapanda. Lakini sisi baada ya kufanya utafiti tumegundua kwamba hakuna, si kweli. Kuna watu hasa hawana jini hata mmoja, lakini wamejifunza baadhi ya lugha za watu, kupitia lugha hizo ndio wanafanya tiba. Nitoe mfano walau miwili ili upate na wewe kupata yakini kwamba pia unaweza ukaigiza una jini kumbe huna. Mimi nafanya. Bismillahirrahmanirrahim. Mfano, unaweza kwenda kwa mganga kumpeleka mgonjwa wenu leo, ana shida na maradhi amemshika sana na hawezi, maskini ya Mungu, na mmeshahangaika. Mnafika hapo, mganga anasema lazima tuwaite kwanza wenyewe ndio watafanya shughuli hii, mimi siwezi, ila wako wenyewe wakija hayo mambo yanakuwa sawa sawa. Anachukua tunguli na ananusa tunguli yake, na akinusa tunguli lengo lake anakuandaa wewe kwamba sasa ndio anawaita wazee, na mimi nanusa, angalia kwa makini. Anapiga chafya za uongo na mimi napiga zifike 3. Wazee wanakuja hapo, na wewe amekuaminisha kwamba kwenye hii tunguli kuna wazee wanaishi, lakini bila kutumia akili za kawaida, mzee gani anaweza kuenea humo? We mzee wako mwanaka. Hizi ni propaganda za kiganga za kutengeneza fikra tu akuibie. Kuna mzee gani anaweza kuenea humu ndani? Lakini anakuambia humu kuna wazee ndio tunawaita. Baada ya hapo kweli anapandisha.
Lakini apandishi kweli isipokuwa anaigiza. Nami nafanya kwa muktasari ili upate kuona. Mfano, mganga anaweza akapandisha jini la Kimasai. Nianze huko. Nasema chinjia mimi mbusi, chinjia haraka sana mimi mbusi. Kama hapana nataka chinjia mimi mbusi kila siku ya Alhamisi na Ijumaa, yeye inakara ile kichwa yake. Mimi ni jini nzito sana bwana. Nalikuwa katika ile milima ya Odonyo Lengai na kule kwetu Mbuguni. Angalali sapo na lenye roliendai. Airoro kere Masai poken. Ayomo nendai otu poken mata tenebo. Loyela Masai lewa ongo ruaka mara nyorupi mganga mseulisa. Amo ena olosho langpi abaikere Masai kinyorio moronyi. Kinyorio moronyi, arara kinyorio moronyi. Kinyorio moronyi. Unajua nini maana yake? Anang'ang'ania hapa kinyorio moronyi, tafsiri yake kwa Kiswahili, hii Kimasai moronyi kwa Kiswahili, kwa Kimasai, kwa Kiswahili ni kuku. Nileteeni kuku, kinyorio moronyi. Nileteeni kuku tena lodo nyekundu, nataka kuku nyekundu. Ehe, na hii tumeibaini pia. Watu wengi wamedanganywa kwa sababu ya kuagizwa kuku kwa mganga. Kila aliyekwenda kwa mganga kwa shida yoyote, subhanallah, kaagizwa kuku. Lete kuku mweusi asiyekuwa na doa, mwekundu asiyekuwa na baka, mweupe mwenye doa leusi mgongoni. Yani kila ugonjwa, naumwa sikio lete kuku, naumwa mguu lete kuku, mwanangu kaferi mtia lete kuku, kijana wangu anatafuta kazi lete kuku na nazi 7, ndizi pia ziwe 9 na mchele kilo 2.5. Wewe hujaagizwa? Ushawahi kuagizwa mchele, ndizi, nazi na kuku jogoo? Tena haagizi kuku mdogodogo, mtete mdogodogo, kuanzia mtetea au jogoo. Waulizeni wale kwenda kwa waganga, watayakinisha haya ninayosema. Unakwenda kwa mganga, kuku wako ukishaenda naye tayari anarushiwa mchele uliokuwa nao gao moja tu, chua namna hii, gao moja tu. Kuku la ndono, mganga anamwangalia yule kuku kipindi anadonoa zile punje, anamwangalia. Akimaliza kumwangalia anamkata kidole tu, ndio dawa yako wewe. Yule kuku jogoo mzima yule anakuambia huyu muache wa walimu. Sasa mwalimu huyu wa madrasa wa shule ya msingi, lakini mwalimu huyu manake yeye na familia yake. Na ndio maana leo maskini ya Mungu watu wengi kwa sababu ya kupeleka kuku kwa waganga, waganga wananenepa maskini. Mganga mashallah, shavu hiha shekhe anapendeza. Mke wa mganga hey. Mke wa mganga ndio mama kibonge shekhe, mashallah, kila kitu kimeenda sawa, kuku wenu. Kwa nini yule aliyebakia hakupi maskini? Na wengine huridhishwa, wengine huridhishwa. Sheikh Uthman akakatwa kichwa kuku, akaachiwa paparike paparike pale. Akimalizika mganga anakwenda anamtazama, anamwambia ha, amegeukia mashariki baada ya kifo chake huyu, huku ndiko aliko maadui zako. Angalia uongo mwingine huu. Kuku gani anayekufa akasimama? Kuku yule kuku kokote atakapogeukia baada ya kuanguka, huko ndiko waliko maadui zako. Sasa niambie, kuku gani anayekufa akasimama wima ili ionekane ni Mungu mwenyewe yuko mbinguni? Ehe, binadamu duniani hakuna aliyekudhuru ila Mungu mwenyewe. Tafsiri yake ni bado ni janja janja za kawaida ambazo tukiwatafsiria watu zitakwenda kuwasaidia. Lakini kama haitoshi, ndugu zangu, kwa kuwa muda ni unazidi kwenda na yako mengi ya kusema, nianze basi walau kwa mtu mmoja ambaye atakuwa ni mgonjwa kwa leo ili niweze kumfanyia dawa. Naomba mtu mmoja inshallah, sijui akae wapi, kutakuwa na kitu cha ziada akae kwa hapa karibu yangu hapa. Hapana, nataka nimwekee kichwani hivi ili watu wapate kuona, wasije kusema na wale waongo vile vile. Si ndio watu dhahiri waone. Ehe, waone hali halisi ikoje inshallah. Pita tu dharura. Ehe. Tunaanza tiba rasmi. Naomba tuangalie malakini. Sheikh, naomba ile karatasi yangu nyeupe ile nimesahau. Na kama kuna maka pen naomba mniletee mara moja hapa.
Bahati mbaya simeitupa bana.
Asante sana, shukrani. Nipe moja tu hiyo, he. Hata na hizo ukinipa sio mbaya. Kama maka Sheikh, mnapata maka pen hapa. Niletee maka pen mara moja. Au kalamu nyekundu.
Shamim, hebu angalia kwenye drawer yangu.
Au kalamu nyekundu.
Shamim, hebu angalia.
Sasa Sasa tunaanza na ramli. Jamani, ramli ziko nyingi, za mashetani, za kupandisha kichwani, ramli za kuchora, ramli ziko za kioo kama hiki. Jamani, hiki ni kioo. Naomba mkiangalie kwa makini, kitakwenda kuonyesha maajabu, kujua baadhi ya mambo ya huyu bwana ambayo yanamsumbua. Huyu bwana mimi simfahamu, tumefahamiana leo hapa hapa kwa Sheikh Uthman Michael. Kwa hivyo tuangalie yeye ana shida gani inayopelekea mpaka anapauka, mambo yake hayaendi sawa sawa. Kila anachokifanya, kila anachokimbilia hakifiki mwisho. Sasa huenda kupitia hapa Mungu atamjalia kila kitu kitakuwa sawa. Hii tunguli hii, simama kwa hapa kwangu. Yes, sogea karibu yangu hapa. Hii tunguli hii itashirikiana kuonyesha shida za huyu bwana. Naomba shika hapa juu vizuri sana. Shika uuzi wa mwisho, angalia utakuja kufa. Ehe. Hiyo tunguli iangalie kwa makini. Hiki ni kioo. Kioo hiki mganga anakuletea usoni mwako, alafu anamulikia huyu bwana. Alafu anamwambia wazee, naomba haraka sana niambieni nini kinachomsumbua huyu bwana. Madhili kulanda, madhili kusanga, mwanga shilanga. Anaongea maneno ambayo hata yeye mwenyewe hajui maana yake nini. Madhili kulanda, madhili kusanga, mwanga, anamkagua, anamkagua, anakibirisha kila mwili. Kama ukiwa mwanamke hapo tena, anapitisha mpaka sehemu ambazo sio ruksa. Waganga hatari sana. Anapitisha namna hii. Akimaliza hapo anasema haya wazee, tuambieni nini kinachomsumbua huyu katika maisha. Ndio maana mambo yake hayaendi sawa sawa. Nini hasa? Karogwa ama ni kudura yake Mungu? Nyanyua tunguli juu. Kama karogwa, kitunguli ndio kituambie kupitia kioo. Kama karogwa, tunaomba hii tunguli ikae kwenye kioo, itulie, inase kama vile sumaku. Lakini kama hajarogwa, ni mipango ya Mwenyezi Mungu, tunguli hii igome kukaa kwenye kioo. Shusha, ni mpango wa Mungu, afu usiachie. Niambie, usiachie. Imeganda ijaganda?
Imeganda, imeganda.
Eh? Vuta juu. Vuta. Vuta juu. Yes. Haya. Huyu bwana kumbe amerogwa. Naomba niangalie kwa haraka tu. Huyu bwana karogwa. Lakini je, karogwa na nani? Hapo ndio kuna shughuli. Naomba muwe mna subira muangalie. Madhili kulanda, madhili kusanga, mwanga shilanga. Yeye wazee, mtuambie sasa. Aliyemroga nani? Katika familia yake ama majirani? Familia yake, majirani. Nyanyua juu. Kama ni familia yake, tunguli hii naomba igande kama mwanzo. Lakini kama ni familia yake, tunguli igome kukaa kwenye kioo. Lakini kama ni majirani tu pembeni wenye hasadi zao na choyo, tunguli igande kama mwanzo. Nasema tena, kama ni majirani, tunguli inase kama mwanzo, igome kunyanyuka. Lakini kama ni watu wa familia, tunguli hii igome kukaa kwenye kioo. Taratibu usiachie. Taratibu weka katikati. Taratibu weka katikati. Katikati. Huyu bwana karogwa na watu wa familia. Tunguli imeonyesha ishara, haina wasiwasi. Tuendelee, tuachie hapo.
Tuendelee.
Nani kwenye familia? Upande wa kikeni, wa kiumeni? Madhili kulanda, madhili kusanga, mwanga shilanga. Haya. Nani kama kwenye familia yao, kikeni, kiumeni, upande wa baba, upande wa mama? Kama ni upande wa baba, tunaomba tunguli hii igome. Sasa inageuza, igome kukaa kwenye kioo. Kama ni upande wa kina mama, mama zake, dada zake, tunguli hii ikae igande kwenye kioo kama mwanzo. Taratibu shusha. Taratibu shusha. Yes. Vuta juu. Vuta. Vuta. Yes. Huyu bwana amerogwa na upande wa kikeni. Maana kama ni dada zake au mama zake. Tuendelee kufukunyua, tuachie hapo. Tunaendelea kufukunyua. Nani sasa? Madhili kulanda, madhili kusanga, mwanga shilanga. Haya sasa wazee. Hatari kweli kweli.
Teye teye.
Kama ni kina upande wa mama zake, mama zake wakubwa, dada zake au nani? Niambieni wazee, haraka haraka, msinicheleweshe. Shortcut. Kama ni mama zake wadogo wakubwa, naomba tunguli inase kama mwanzo. Lakini kama aliyemweka tumboni, naomba tunguli igome kukaa kwenye kioo. Ni nani? Taratibu, si taratibu, weka katikati. Weka katikati. Weka katikati. Katikati weka. Weka katikati.
Weka katikati baba. Inna lillahi.
Haitaki.
Mama yake ndiyo kamroga. Sasa nikueleze wewe mtazamaji unaifuatilia hizi habari. Hivi kama ili jambo sijakupa tafsiri yake, huyu bwana sijamwambia nini kinafanyika. Saizi ameshahamaki na ameshaandaa mazingira magumu. Wengine wanaua wazazi wao kupitia waganga wao wa Kenya, hata kwa sumu, hata kimya kimya. Amebaini mamake ndiyo mchawi. Kwani tusizungumze haya mambo? Lazima tu watu watahadharishe. Na hii ni taifa la Tanzania, taifa la amani. Watu kama hawa ni wavunjifu wa amani. Mtu akichukua panga kenda kamuua mama yake kwa sababu ya mganga, kuna faida gani kuwepo mganga wa staili hii? Tafsiri yake ni kwamba hawa ni watu hatari, kitaalamu hawafai. Kwa hivyo kabla ya kutafsiri, tuendelee na topic nyingine. Endelea kujifunza, yako mengi matukio. Leo ndio tunaanza tu inshallah. Shukran.